Hizi ni nini? Bro, hizi vitu zimetoka kwa koo yako?
Ai.
Ha?
Hizi si ni mfupa hizi.
Yeah. Hizi ni bones.
Ai. Ai, do. Do kama kama uone kama
Hizi vitu zimetoka kwa koo yako?
What is it?
confirm.
What is it?
Hii Salim ni kama
Hizi ni nini?
Hizi ni vitu zimetoka kwa tumbo yake tu sasa hivi.
Kwa tumbo yake?
Eh.
Aje sasa.
Ameombewa.
Ameombewa? Sasa kumaanisha ako healed ama ako aje? Mimi siwezi nikaamini. But bado ako weak tu.
Yeah.
Ah, siwezi nikaamini. Hizi mifupa zote zimetoka kwa tumbo yake.
Zimetoka kwa tumbo yake sasa hivi tu do.
No. Let's go, let's go.
Usijali. Usijali bro. Hello guys. Hello family, hello members. I thank God for the love that mnapatia mimi. Nashukuru sana for the love yenye mnanipatia. Okay. Nilikuwa nimeelekezwa kwenda kwa one of my brother mwenye alikuwa anahangaika haswa, alikuwa inasemekana anaumia na ako hosi huku sehemu ya Embu. Yeah, Embu. Na imenibidi na ikanilazimu ning'ang'ane venye naweza nikafika huko. Na venye nawaambia wote mafans wangu that na my family members that hii ministry yenye niko saizi yenye God ameniweka into, I need your support and I need your prayers too, because it's not an easy task. So somehow my brother amekaa for long kama nahitaji my help, kama siwezi mfikia because of lack of transport, because of lack of how can I reach him. So imeniandama sana nikiwa hata pia mimi na feel that pain, but I don't know how to reach him kwa sababu sina hela, sikuwa na transport for that time. I know many of you know my story, how somehow I am, na sikuwa na venye naweza wa reach at that time. So nashukuru some of you guys wenye wali chip in wakaamua that naweza kafika huko hivyo na tufanye nini, tumsaidie kwa upamoja. So thank you very much those who supported me, and nataka kuambia that your transport, wenye walisuma their transport, your transport did work out, kwa sababu your transport ndio imefanya nikafika hapa. So asanteni sana na Mungu awabariki, because you are the part of this miracle that is about to happen. You are part of this miracle, and I pray the Lord that hii miracle ikihappen pia iwarichie huko home, na pia nyinyi mbarikiwe because mmefanya this kazi ya God ikatimika. So mbarikiwe sana. As for now I'm just going inside, nimefika and nataka kufika hapo ndani, na before nifike, kama kawaida, I need to pray because now I'm going to tackle something that enye sijajua swa ni nini. So I'm going to tackle it because I believe when I'm with the Lord everything is possible. So let us pray. Thank you, Lord. Thank you, Father, for love, caring, and protection. Father, be with me as I go to meet my brother, Father. Let this be a marking day, O Lord, Father. Let it be a blessing day, O God. May you work between me and my brother there and make the miracle of yours be seen. Ionekane kabisa. So thank you, mighty Father. Let me go and check my brother. And I hope and I believe that you are going to be with us. In Jesus' name I pray and believe it. Amen. So, cameraman, I hope tulikuwa tumeelekezwa ni samu ya huku. Yeah, ilikuwa ni samu ya huku. Na ni muhimu, ndio aliniambia somehow ni gate ya blue. Yeah, gate ya blue. Hey, na hii hospitali imejificha. It's a private hospital. I think so. Odi. Ama hii hakuna watu ndani kweli? Yeah, it's a... Ah, vipi vipi?
Collins. Poa sana man.
Uko salama bana?
Hey, we have waited you for long, long, long time.
Ah, pole pole bana.
Hey, man.
Umejua hizi mashughuli pia zilikuja zikakuwa mingi, zikakuwa mingi sana. Na nashukuru nimefika.
Oh.
Okay, ni hapa ndio si?
Ni hapa hivi.
Oh, manzena ni mbali wewe. Ni mbali sana. We.
Niko na huku hivi.
Cameraman ingia ingia. Ni huku ndani?
Oh, habari yako? Uko salama. Okay, ni huku ndani?
Eh,
Okay.
ndio huyo hapa.
Ako hapa ndani. Wow, my brother. Jesus Christ.
Nimetafuta usaidizi.
Wow. This is not normal.
Sina
This is not normal. Na nashukuru Mungu tumefika right on time kwa sababu tungeichukua mzaha alikuwa anatuacha.
Alikuwa anaenda huyu. Ndio kwanza madaktari waliniambia life yake iko in danger.
Let the miracle of the Lord work here.
Amen.
Let the miracle of the Lord work here.
Amen.
Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords. Daddy, I thank you and I honor you for everything that you are doing, Almighty Father. Because you are wonderful, O Lord. Father, you know why you have kept my brother here till right now so that I can come and see him, O Lord Father. I believe that this is one of the miracles that you want your people to see, Almighty God. There is none like you and there will be no one like you, Almighty Father. This victory, O Lord, is not mine but is belonging to you. Because I believe that this victory is a victory of victories of victories. You're going to heal my brother. You're going to wake him up from the bed. You are going to make his life as it was before. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ulisema alikuwa anaitwa aje?
Salim.
Alikuwa anaitwa Salim. So amekaa for long hapa, si ndio?
Hey, follow.
In the name of the Father, and of the Son, I command this demon that is putting my brother to be healed in Jesus' name. I command you to wake up in the mighty name of Jesus. Salim, Salim, amuka, amuka, amuka in the mighty name of Jesus. Amuka,
Salim amefuka.
amuka.
Salim. Salim.
Tulia, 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 usishtuke, usishtuke, usishtuke.
Salim.
Usishtuke ndugu yangu. Usishtuke. So alikuja hapa kama ako unconscious hata kuwa anajua.
Alikuwa unconscious.
Wow. Ni nini bado tena? Tumbo.
Kuna data sijui aliraruliwa hapo ama nini.
Alifanywa nini hapo? Ih. Salim, kuna vitu zenye ziliwekwa ndani yako. We, kuna vitu zenye aliwekwa ndani?
Kuna vitu zenye alikuwa ndani, ndio madaktari wamescan tumbo wakasema kuna vitu wamewekewa hapo ndani.
Ndio maana zilikuwa zimemweka hivyo, asione wala asiamuke. Zilikuwa zinaenda kumzima pole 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 pole, na angeamuka alikuwa anaenda kukua Salim mwingine, sio ule mwenye tunajua. Salim,
Ndio ni mimi Salim hapo.
kwa haraka haraka ili vitu zisikue wasi. Kunywa hii maji. Kunywa hii maji.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Kunywa tu kidogo tu. Kunywa kidogo juu najua uko na injury. Kunywa kidogo.
Kunywa, kunywa tu Salim.
Hivyo imetosha. Umekombolewa katika jina la Yesu. Umekombolewa katika jina la Yesu, my brother.
Amen. Amen.
Usiwe na wasiwasi. Hizi mavitu zenye zimekuwa ndani yake hazitakuwa na nguvu.
Amen.
Hazitakuwa na nguvu. Na hazitakuwa na nguvu.
Amen.
Umekombolewa in Jesus name.
Amen.
Umekombolewa na umekombolewa na nina furaha ya kwamba umekombolewa in Jesus name. Salim, unanisikiza? Salim,
Yes.
amka, amka. Uko sawa?
Kana sikia sijui nasikia kutabika.
Unasikia kutabika? That is the miracle of the Lord is working. I believe it in Jesus name.
Zitoe katika jina la Yesu. Hizi vitu lazima zitoke in the mighty name of Jesus. Zitoe kabisa.
Kuna sink huko.
Mpeleke, mpeleke atoe hizi vitu. Harakisha na umpeleke polepole asiumie. Mpeleke, mpeleke. Zitoke. Zitoke zote. Zitoke. Zitoke in Jesus name. Zitoke, zitoke zote. Ziondoe zote in the mighty name of Jesus. Lazima uwe free. The devil hana territory kwa body yako tena in the mighty name of Jesus. Hana territory hapa hivi. This is the territory of the Lord. You've been delivered in the mighty name of Jesus.
Hey.
Hizi ni nini? Bro, hizi vitu zimetoka kwa koo yako?
Ai.
Ha?
Hizi si mfupa hizi.
Yeah. Hizi ni bones.
Ai. Ai, do. Do kama kama uone kama
Hizi vitu zimetoka kwa koo yako?
What is it?
confirm.
What is it?
Hii Salim ni kama
Hizi ni nini?
hizi ni vitu zimetoka kwa tumbo yake tu sasa hivi.
Kwa tumbo yake?
Eh.
Aje sasa.
Ameombewa.
Ameombewa? Sasa kumaanisha ako healed ama ako aje? Mimi siwezi nikaamini. But bado ako weak tu.
Yeah.
Ah, siwezi nikaamini. Hizi mifupa zote zimetoka kwa tumbo yake.
Zimetoka kwa tumbo yake sasa hivi tu do.
No, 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 no. Let's go, let's go.
Usijali. Usijali bro.
No, no. Sisi hatuwezi amini. Hatuwezi amini.
Ameumia hapo do. Unajua ndio yake kitu.
No, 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 no. Pastor, Prophet, I can't believe it. No, no, no.
It's okay. As a doctor, you do your thing. Naomba umwangalie na umwangalie tena mara ya pili.
Yani lazima mpaka tupige scan.
Yeah.
Sisi hatuwezi amini.
Ni sawa.
Hatuwezi mfanyia kwanza discharge kama Yeah.
No, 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 no. Asifanyiwe discharge saa hizi.
Yeah.
Mwangalieni. Wacha miracle ya God iproviwe kwa kila kona.
Yeah, tuna treat. Yes, but Mungu ndiye anaponya.
Amen.
But siwezi nikaamini bado.
You do your job.
Yeah. Ni lazima Yeah, ni lazima tufanye scan tujue kwanza hiyo tumbo yake iko aje.
I believe and I believe that ako safe. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Si tutaongoja hapa for the result, alafu tueleze.
It's okay. Okay. It's okay.
Sawa sawa.
Okay.
Haya. So bro, kuja. Nakuuliza, ameshakaa huku for how long?
Hii ni the fifth day ako huku.
The fifth day akiwa huku.
Akiwa tu amelegea. Na hata ni leo tu maajabu ndiyo amefungua macho.
Amelemewa kabisa. Leo. So somehow ni kitu wenye imeshamfanya for that period of the time kama hajaifungua macho.
Hajaifungua macho.
Sawa sawa. So usiwe na hofu. Wacha daktari, because kawaida ya sheria ya Kenya hauwezi toa tu mtu kwa hospitali ati amesaidiwa bila proof that enyewe ukweli amesaidika, because he came here to be healed. So wacha daktari wafanye check up yake. Kishafanya check up, then sisi tutajwe. Tukishatajwa na tupatie God the glory, because me nina imani that my brother is healed and is healed in Jesus name. Is healed. You believe that kwa sababu nguvu za Mungu nimeona zikitembea kwake na nimeona zikifanya maajabu na nimefurahia sana kuona hakika nguvu za Mungu zinafanya kazi. So usiwe na shaka, usiwe na shaka, yote yamemalizika. Sawa sawa. Okay, wacha tuongoje.